Wazo hili na tunawaahidi mpaka mwisho wa hii dunia Simba Day itaendelea kufanyika. Sasa nitoe utaratibu kidogo kabla ya kwenda kumalizia shughuli yetu. Tunaelekea mwishoni mwishoni, watu wazima hawakai muda mrefu sehemu moja, na kama ambavyo mnafahamu ama mmeona, tumefanya maandamano. Sisi Simba tunafanya maandamano ya amani, maandamano ya furaha ya kuifurahia timu yetu. Hatufanyi maandamano ya manunguniko, maandamano ya kutishia kwenda Ikulu, kwenda kujilizaliza kwa rais. Simba hatuko hivyo. Tunafanya maandamano yetu binafsi ya kuifurahia Simba yetu, tunashangilia wala hatulilii.
Tunakwenda kwa mama.
Bana, sasa mambo yasiwe mengi, tumeanza rasmi kuuza tiketi na tiketi tumeanza kuziuzia hapa hapa Mbagala za KM, na yupo mdada kutoka Ncard ambaye anauza tiketi. Kwa hiyo kama hautaki usumbufu, ni vema ukanunua tiketi yako mapema, ukaiweka mchagoni, ukasubiri tarehe 8 kuja kushuhudia tukio la kihistoria. Tiketi mzunguko ni shilingi 5,000, jukwaa la Orange ni shilingi 10,000, VIP B na C ni shilingi 20,000, VIP A ni shilingi 30,000 na Platinum ni shilingi 200,000, ambapo unapata kifurushi kutoka Simba Sports, usafiri wa kwenda na kurudi kutoka uwanjani na vile vile chakula wakati tamasha likiwa linaendelea. Ni wasihi na niwasihi tena wana Simba kununua tiketi mapema, kuepuka usumbufu. Mambo ya mtandao nasumbua, Ncard wanatuhujumu, hatutaki kuyasikia safari hii. Nunua mapema kuepusha makasiriko, kuepusha usumbufu wa kimtandao ambao unaweza ukajitokeza tukinunua wote kwa wakati mmoja. Lakini kama ilivyo tukio la wiki ya Simba, kunakuwa na mfululizo wa matukio mbalimbali ya kijamii kwa ajili ya kurejesha kwa jamii, kwa ajili ya kufurahi na jamii. Kesho Jumatatu tarehe 1 ya mwezi wa 8 tutakuwa na tukio maalum Simba na mdhamini wake mkuu mpya, kampuni ya michezo ya kubashiri ya M-Bet. Kesho tunakwenda kuweka hadharani kile ambacho tumekubaliana na M-Bet, na niwahakikishie kesho ndo mtaona tofauti ya udhamini na msaada. Wakati tunatangaza vipengele vya kimkataba na tutachambua kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 5 Simba inapata nini kutoka M-Bet. Hatupigi jumla jumla kwa mwaka milioni tunajumlisha moja baada ya mwingine ili kila mmoja aone Simba inapata nini kutoka M-Bet, na kila mmoja atasema mlikuwa mna haki ya kwenda M-Bet. Hiyo itakuwa ni kesho siku ya Jumatatu, na ni washauri tu wana Simba na wale wote, wakati tunafanya tukio letu, kamata laptop yako ama kalkuleta yako kwenye simu, tukiwa tunataja figa unajumlisha, maana kwa akili ya kawaida huwezi kujumlisha hiyo hela kwa kichwa, ni mahela mengi kweli kweli.